Nafasi ni yako na dakika ni moja tafadhali. Kindly MCA na uko smart. Yes, women rep nakuja, unajua yako iko juu kidogo, acha tumalizane na MCA. Haraka haraka tafadhali.
Asante, asante. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa John Ringera, ile chairman ni my brother. Nimekuja kwa mwaliko ya Mheshimiwa Sabron kuja kusaidia hapa. Mimi ni aspirant huko area inaitwa Namanga, pahali mchungaji anatoka, atakuja kutuombea huko. Asante sana MC kwa kunipea nafasi. Mimi nasema Bwana Sifuna, vile umekuja Meru, mimi nilikuwa mtu wa youth na nilikuwa niombee na hiyo kiti, lakini wakati nimesikia umekuja nyumbani na tumeambiwa wewe ndio Joshua sasa, mimi nataka kusema tunangojea tu tukiwa Meru, tukiwa pahali tuko, utuambie tu mwelekeo ni wapi, na tutakuwa nyuma yako. Ukiwa Joshua, sisi tutakuwa nyuma yako. Yangu ni kusema tukiwa wa Meru, na unajuanga wa Meru tukiamua, our vote ndio zinakuanga deciding at the end of the day. Kwa hivyo Mheshimiwa Sifuna, ukiwa na sisi, vile umeambiwa na wachungaji na umebarikiwa, najua utatupeleka Kanani. Kwa wale wanakaa Kajiado na Manga, mkuje tuonane, tujue tutafanya kazi kulingana vile mheshimiwa wetu atatuelekeza. Bwana Mathenge, unaheshimika Meru sana, na asante sana kutuletea kiongozi ambaye anaitwa Sifuna. Na tukiwa wa Meru, tafadhali tushike Mheshimiwa Mathenge, tushike mkono mheshimiwa wetu ambaye ni mtarajiwa rais. Tunangojea tu useme Bwana Sifuna, tunangojea na watu wengi wanangojea utemuke tu. Tunasikia sisi ndio Sifuna, lakini tujui tuko Sifuna namna gani ama kwa barabara gani. Ngoja ni introduce my wife kidogo, tumetoka naye kutoka na Namanga kidogo tu. Ngoja tu asalimiane. Ni bibi wa mheshimiwa.
Yes, naelewa tafadhali. Alafu nikikupea tu nafasi, nimesema tu unasalimiana jambo kidogo. Mheshimiwa, tutakuwa na wakati kule. Unasema umetupea kazi gani hapa, then tunaenda next.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Nancy Mwirigi, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Asante.
Mchango yangu mheshimiwa kujenga kanisa nimekuletea 20,000.
Wow, tupe makofi mazuri tafadhali. 20,000. Ndiposa kweli ilikuwa na paa umeweka mawe. Haya, na afadhali kukuwa na smart na muintroduce mbele ya watu, si ndio? So hapo pengine tumeenda.